Na Tanzania na China wamekubaliana kuendelea kushirikiana katika shughuli mbalimbali kwenye mawasiliano ikiwemo kubadilishana utaalamu wa uandaaji wa vipindi baina ya mataifa hayo mawili. Mkurugenzi mkuu wa shirika la utangazaji Tanzania TBC Clement Mshana amesema ushirikiano wa mataifa hayo mawili ni wa muda mrefu, hivyo hawana budi kuutunza na kuuendeleza. Taarifa ya Dolini Mlai inasomwa na Oscar Urasa.
Mapema asubuhi ya leo TBC inapokea ugeni kutoka chama tawala kutoka maeneo ya vijiji vya China ulioambatana na wataalamu kutoka chuo cha habari na mawasiliano huko China. Mkurugenzi mkuu wa TBC Clement Mshana anapokea ujumbe huo na kuelezea ushirikiano wa mataifa haya mawili hasa katika fani ya habari na mawasiliano na utengenezaji wa vipindi.
Tumeupokea ujumbe kutoka chama kinachotawala cha China, lakini kutoka maeneo ya vijijini. Wamekuja, tumebadilishana mawazo, wameongozana na wataalamu kutoka chuo cha uandishi wa habari na mawasiliano. Tumezungumza mambo mbalimbali, lakini moja ni jinsi gani tunaweza kuendeleza ushirikiano kati ya TBC na vyombo vya habari vya China na kuelezea kidogo historia ya nchi zetu mbili, Tanzania na Jamhuri ya Watu wa China. Kimsingi tumekubaliana kuendeleza ushirikiano katika nyanja za kubadilishana vipindi, mafunzo, lakini pia wameahidi kuisaidia TBC katika vifaa kwa maana ya mitambo na vitendea kazi kama kamera, recorders na vitu vingine, lakini hayo yatafuata kadri watakavyoona inafaa. Lakini kimsingi tumekubaliana hivyo, lakini na kutengeneza vipindi vya pamoja ili tuweze kuwaonesha watu wa China kile kilichoko Tanzania, lakini na sisi pia tuweze kuwa na waandishi wetu waweze kueleza yale yaliyoko nchini China katika mambo haya ya maendeleo.
Hata hivyo, ugeni huo ulipata nafasi ya kutembelea maeneo mbalimbali ya TBC ikiwemo studio ya kurushia habari na kuona mambo yanavyofanyika. China na Tanzania zimekuwa na ushirikiano wa muda mrefu katika masuala ya kiuchumi, kijamii na haswa teknolojia ya habari na mawasiliano. Oscar Urasa, TBC.